Right now, Meru County Government has procured a second garbage truck in readiness for city status.
Meru Governor Isaac Mutuma said creating a conducive working environment is essential in delivering efficient and reliable services to the communities.
Well, they said more stories in news making headlines in our counties.
Meru Governor Isaac Mutuma said creating a conducive working environment is essential to delivering efficient and reliable services to the communities. He urged the public to effectively practice in waste segregation to support a healthier and more sustainable environment.
Njia ambazo mnaona siku ya leo tukifanya za kuleta garbage trucks ni mojawapo ya juhudi ama jitihada tunafanya kama serikali kuhakikisha ya kwamba usafi unaimarishwa katika mji wetu wa Meru.
While in Narok County, boda boda riders in Majengo area have vowed to firmly deal with rogue individuals using motorcycles to commit crimes, saying no one will be allowed to tarnish the name of their business. The operators were speaking after a suspected motorcycle thief was beaten to death.
He managed to rescue the suspect who had already been seriously injured with bruises and wound all over the body, and part of the lower and upper limbs had also been burned. He took the suspect to Narok County Teaching and Referral Hospital, and on arrival, the suspect was pronounced dead.
Elsewhere, the administration of Hill School in Eldoret, Uasin Gishu County, has trained learners on the entire electoral process as conducted by the Independent Electoral Boundaries and Commission as a way to prepare the competency-based curriculum learners early enough to understand the process and undertake their democratic rights in future by electing leaders in their society.
If we can start this process at this level, by the time the learners in grade 1 reach maybe university, by that time they will be aware of what it is, what it entails about elections in Kenya.
Hawa wanafunzi wanapochaguliwa na wanafunzi wenzao, inabainisha na kutekeleza kwamba pana demokrasia hapa shuleni, na hiyo demokrasia wataiendeleza. Wajua kwamba pana demokrasia si shuleni tu, wakishalelewa vizuri watajua pia baadaye hata kule nje wanastahili kuwa na demokrasia.
In Nyandarua County, Central Regional Commissioner Joshua Nkanatha has raised concerns over internal and operational challenges undermining the fight against illicit brew, drugs and second-generation alcohol. Nkanatha cautioned national government administration officers against colluding with manufacturers and dealers of illegal alcohol, saying the government would no longer tolerate corruption within its ranks.
Na tutawasafisha pamoja na wale wanawa protect. Hiyo nataka iwe wazi. Tukisikia kuna moja yetu, iwe ni regional commissioner, ama ni county commissioner, ama ni county commander, ama anybody, ama ni chief, ana protect mtu ambaye anafanya biashara ambaye ni haramu, tutapita na wewe tu. Na ukisikia kama kuna mmoja yetu anasikia hataki nini kufanya hii kazi vile inatakikana, aondokee wengine, kwa sababu watu ni wengi wa kufanya kazi.
Finally, traders in Suna West Migori County have complained of rising insecurity, which they say has now become widespread in the area.
Duka zimekuwa zikivunjwa. Almost yangu ni almost ya sita. Nikifikiria hivyo, almost ya sita.
Kwanza niliibiwa wakati wanatangaza mambo ya urais, wakaniiba kila kitu, stoko yote, na watoto wakati huo walikuwa wameitwa kwenda university. Nilibaki mtupu, nikaanza kuombaomba majirani wakanisaidia, nikarudi kwa biashara. Nikamaliza wiki 3 tena wakarudi tena wakaiba. Jamani, kama kuna njia yoyote ile tunaweza kusaidiwa mambo ya wizi, tusaidiwe. Tumechoka. Juu watoto wako mashuleni tunawasomeshaje na huku tunaiba.
Dennis Branham for Easy Friday.